Wa Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa pili tunaangalia katika NLT, New Living Translation. Inasemaje? Yenyewe inasema hivi, may God bless you with his special favor and wonderful peace. Hello? Mtafsiri unaweza kutafsiri. May God bless you with his special favor
Mungu na akubariki na upendeleo wake wa kipekee
and wonderful peace.
na amani nzuri.
And wonderful peace.
Amani nzuri.
Okay, umepata hilo peace, neno peace.
Yes, prophet of God.
Greek umepata eh?
Yes, prophet of God.
Okay, Greek linasema linatamkwa vipi?
Eirene.
Eh?
Eirene.
Eren.
Yes, prophet of God.
Eren. Tamka spelling.
Eirene. E I R E.
E, I, R, R, si ndio?
Yes, prophet of God.
Rudia tena. E,
E I R E N E.
I, R, E, L, E.
Yes, prophet of God.
E mwisho. Rudia tena mara ya mwisho.
E I
E, I, R, E, N, E.
R E N E.
Irene. Kigiriki. Sasa naomba nenda kaangalia kwenye maana za hilo neno na maana ya tatu, namba tatu inasemaje? Namba tatu ya hilo neno Eirene kwa Kigiriki ikiwa na maana peace. Kumbuka Kiebrania ni shalom shalom. Kiebrania. Lakini leo tunaliangalia kwenye Kigiriki. Eirene Kigiriki. Okay, namba tatu maana yake inasemaje? Come.
It says security, safety, prosperity, felicity.
Security, safety, prosperity, felicity.
Because peace and harmony make and keep things safe and prosperous.
Rudia tena.
Security, safety, prosperity,
Security, safety. Security maana yake nini?
usalama.
Safety.
Security ni ulinzi.
Security ulinzi, safety usalama,
Safety ni usalama. Prosperity ni mafanikio.
Mafanikio,
And felicity. Because peace and harmony make and keep things safe and prosperous.
Peace and harmony keep and make things prosperous and safe.
And safe.
Manake hivi vyote vilivyotajwa hapa, maombi yangu kwamba vizidishwe kwenu. Come on.
Let it increase to you.
Ndio maana nikawaambia hii neema kama ni neema, sio neema nyingine, ni neema ya fedha, ni neema ya mafanikio.
And that is why I told you, this grace, it's not any other grace. It's the grace of money. It's the grace of prosperity.
Hello.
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 Hivi vyote maandiko anasema may be multiplied to you, viongezeke kwenu, mafanikio yaongezeke ndani yake, maana yake kuna fedha iongezeke, ulinzi uongezeke, usalama uongezeke kwenu, neema ya kuzishika hizo fedha, neema ya kupata kazi pasipo kustruggle, neema ya kufanya biashara pasipo kustruggle, nataka iongezeke kwenu.
All this na viongezeke kwenu. Let it be multiplied. Prosperity to be increased. Money to be increased. Safety to be increased. Security to increase to you. The grace of catching money. Grace of getting work without struggling. Grace of doing business without struggling. Let it be multiplied to you.
Come on. Hello?
Hello.
Nataka iongezeke kwenu.
I want it to be multiplied to you.
Lakini
But
kuna jambo anakuja analizungumza mbele yake hapo.
there's something that he says.
1, 2, 3. Soma mstari wa pili wote, anza mwanzo, soma mstari wa pili, 1 2 3, soma, soma.
Neema na iwe kwenu na amani iongezwe katika kumjua Mungu.
Neema na iwe kwenu Na amani. Tumeshajua maana ya amani, si ndio? Na amani iongezeke kwenu. Alafu hili neno linalofuata katika
Kumjua Mungu.
katika katika, come on.
Kumjua Mungu. Kumjua Mungu.
Maana yake vile ambavyo mnamjua Mungu, sio kwamba hivi viongezeke alafu umjue Mungu, no. Uanze kumjua. Katika kumjua Mungu Itasababisha neema hii ninayoiomba na peace hii yenye mafanikio na fedha ndani yake viongezeke kwenu pale ambapo nyinyi mnamjua Mungu.
After you people knowing God.
Yeah. Ukisoma kawaida unaweza ukajua kwamba hivi vikija ndio vitasababisha nimjue Mungu. No. Anasema neema na iwe kwenu na amani iongezwe katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu. Now here NLT, New Living Translation, inasema may God bless you with his special favor and wonderful peace as you come to know Jesus our God and Lord better and better. Unaelewa hiyo?
Have you understood?
As you come to know God and Jesus our Lord better and better.
Unapoendelea kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu zaidi na zaidi.
Manake vile ambavyo unamjua Mungu zaidi na zaidi, come on.
The way you know God better and better,
Haya ninaomba yaongezeke. Kala bahakadia ja anolo bohokotus.
these things may them increase to you.
KJV inasemaje?
It says, grace and peace be multiplied unto you through the knowledge of God.
Grace and peace be multiplied unto you through, no, listen, through, manake kupitia, through the knowledge of God, through, kupitia kumjua nani?
Kupitia,
Mungu.
through the knowledge of God.
Kumbe haviji tu,
It doesn't just come.
Kumbe havidhihiriki tu.
It doesn't just get manifested.
Kudhihirika kwake kunahitaji mtu amjue Mungu.
Being manifested, it needs a person to know God.
Halo, sijui kama tunaelewa hapa.
Hello? Are you people understanding?
Sijui kama tunaelewa hapa.
Do you understand here?
Neema na amani, grace and peace, grace and prosperity, hivi vyote viongezeke kwenu kupitia.
Grace and peace. Neema na amani. Neema na mafanikio. To be multiplied unto you.
Inapokuja neno kupitia, manake hilo ambalo linatajwa sasa hivi ndio chanzo cha kusababisha hivi vitokee.
It is the source.
Kupitia.
Through.
Nataka kwenda Kariakoo lakini nafikiria nitapitia wapi?
I want to go to Kariakoo, but I'm asking myself, where should I pass through?
Hello? Hello? Manake it is ni njia hiyo.
It is a way.
It is the way.
It is a path.
Nahitaji kwenda Kariakoo, okay, nipitie wapi? Pitia airport, airport mbali. Nipitia pitia Kinondoni, okay, nitapitia Kinondoni. Kwa Kinondoni inakuja kuwa ni njia ya kukufikisha wewe Kariakoo.
Kinondoni becomes a way to pass through to reach at Kariakoo.
Hello? Wangapi wananielewa?
How many of you understand?
Through,
Kupitia. Through.
kupitia kumjua Mungu, mafanikio, usalama, amani, ulinzi na fedha, biashara, kazi ziongezeke kwenu.
Through the knowledge of God, peace, prosperity, peace, security, and safety, money, business, work, let it be multiplied unto you.
Halo?
Hello?
Swali linakuja kwamba je, wewe unamjua Mungu?
The question comes, do you know God?
Kama ndio unamjua, unamjuaje?
If yes, how do you know him?
Unamjua kwa kiasi gani?
To what level do you know him?
Imeandikwa as you come to know God better and better.
It is written,
Maanake kuna level za kumjua Mungu. Kuna level ya kwanza mpaka level zaidi na zaidi.
there are levels to know God.
Kuna level ambapo unamjua Mungu kwamba Mungu alikuja akuokoe.
There is a level
Hiyo ni level yako, unamjua Mungu kwa namna hiyo tu.
that you know God, that God came to save.
Kwamba Yesu Kristo, ndio maana kila mtu ukimuuliza kwamba Yesu Kristo ni nani kwako, atakwambia Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Alikuja kufanya nini?
Is the Lord and the Savior of my life.
Alikuja kuniokoa. Kaishia hapo.
He came to save me. He ends up there.
Maana ni level ambayo anamjua Mungu kwa namna hiyo, Mwokozi.
That is its level.
Kuna level mwingine akwambia alikuja kuniondoa kwenye laana. Kwa sababu imeandikwa aliondoa laana, alichukua laana zetu.
He took away our curses.
Ni level nyingine.
It's another level.
Usoma Galatia 3:13 ile.
When you read the book of Galatians, he secured us from curse.
Naye alitukomboa kutoka kwenye laana ya Torati. Ni level nyingine. Kwa mtu huyu anamjua Yesu kama Mwokozi, kama mkombozi aliyetuokoa kwenye laana.
It's another level.
Level nyingine.
This person knows God as a savior who saved us from curse.
Lakini bado hamjui kama ni chanzo pia cha mafanikio, kama ni chanzo cha fedha, hamjui kama ni chanzo cha utajiri, hamjui.
But still doesn't know him as a source of prosperity, source of money. He doesn't know him as a source of riches.
Hamjui kama anaponya, hamjui.
He doesn't know him as a healer.
Hamjui kama alimletea maisha ya milele tayari, hajui.
He doesn't know him as a person who brought life.
Ni levels hizi.
These are levels.
Ni levels.
These are levels.
Kwamba mtu huyu anamjua Yesu Kristo kwamba anaweza kufanya hili.
This person knows God that he can do this.
Ndio maana leo hii mwingine ukimwambia swala la kutokuumwa, kutokuugua atakushangaa kwa nini? Level hiyo bado hajafika kwamba Mkristo anaweza kaishi pasipo kuumwa wala kuugua. Kwa nini? Kwa sababu alikufa, alipigwa mijeledi. Maandiko anasema alisulubiwa na kwa kupigwa kwake tuliponywa. Tayari. Maanake kuna mtu anafika kwenye hii level ya kujua kwamba Yesu Kristo alishapigwa, mimi sihitaji kupigwa tena. Kwa nini ugonjwa unipige? Kwa nini umaskini unipige? Kwa nini maumivu yanipige? It's a level ya kumjua Mungu kwamba ninamjua alipigwa ili mimi nisipigwe.
Ni hatua.
Maandiko anasema alitoa machozi, alilia ili sisi tusilie.
He was beaten so that I cannot be beaten. He cried. He cried so that I cannot cry.
Hello?
Hello.
Ni level ambayo inafika mtu anamjua Mungu kwa design hiyo kwamba kama alilia machozi yake yalitoka ili mimi nisilie tena.
Ni hatua. If he cried, he wiped out tears.
Mtu huyu hautamkuta analia kwa sababu ya situation. Come on. Mtu huyu hautamkuta analia eti kafanyiwa jambo.
You won't find this person crying for a certain thing.
Mtu huyu hautamkuta analia anapitia eti kizingiti fulani.
You won't find a person crying for a certain thing.
Mtu huyu hautamkuta analia eti kasemwa vibaya. Never. Kwa sababu amefika kwenye level ya kumjua kwamba namjua Bwana wangu alishalia kwa ajili yangu. Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Mtu huyu humkuti kwenye malalamiko.
You won't find this person complaining.
Kwa nini?
Why?
Anaona hana sababu ya yeye kulalamika, kwa sababu maandiko anasema kila kitu kilimalizwa pale msalabani.
He doesn't have a reason to complain. All things were finished at the cross.
Halalamiki huyu.
He doesn't complain.
Anachojua ya kwamba yeye ni mshindi.
What he knows is the winner.
Lolote linalokuja linalotaka kuleta kiuzibe fulani, analiamuru linaondoka, linamwacha.
Whatever that comes.
Ni level. Anamjua Mungu wake kwa namna hiyo. Hello? Wewe una level yako ni ipi ya kumjua Mungu?
Hello.
Unamjua Mungu kwa namna gani?
How do you know God?
Unamjua Mungu kwa level yako ni ipi?
What is your level?
Unamjua Mungu anaweza kufanya nini kwa ajili yako, au ameshafanya nini kwa ajili yako?
What has God done for you?
Hizi nazo ni level.
All these are levels.
Kuna mtu anajua ya kwamba Mungu anaweza kufanya kwa ajili yake. Kuna mwingine anajua kwamba Mungu ameshafanya kwa ajili yake. Ni levels za kumjua Mungu. Ndio maana mwingine linapotokea jambo atapiga magoti na kuomba, Baba husika, Baba ingilia kati, Baba nakusihi, Baba nakuomba. Atakesha, atachukua siku kadhaa. Mwingine akipiga magoti anasema, Baba nakushukuru, jambo hili limekwisha, najua mambo yote ulishamaliza msalabani, asante. Ananyanyuka hapo, mambo yamekwisha, harudii tena kuomba. Hiyo ni level. Unamjuaje Mungu wako?
How do you know your God?
Pasaka tulisoma, tuliangalia Matendo ya Mitume 3:26, naye akishamfufua mtumishi wake Yesu alimleta kwetu saa kwanza ili kutubarikia, kumwepusha kila mmoja na maovu yake. Alafu tukaangalia, okay, alikuja kutubarikia. Hii baraka ni baraka ya namna gani? Hii baraka ya namna gani?
What type of blessing is this?
Tukaangalia Methali 10:22 kwamba baraka ya Bwana hutajirisha wala hachanganyi huzuni nayo.
The blessings of God makes us rich.
Halo?
Hello?
Halo?
Hello?
Halo? Bado tukaangalia kwenye Isaya 53 mstari ule wa 4 na wa 5 kwamba alichubuliwa, adhabu ya amani yetu ilibebwa juu yake, alibeba huzuni zetu.
Hello? We still saw on Isaiah.
Akasema okay, kumbe alichukua huzuni.
He carried our sorrow.
Huzuni ipi hii?
He took away our sorrow.
Huku Methali 10:22 hachanganyi huzuni nayo, baraka ya Bwana hutajirisha. Akasema okay, kumbe ni huzuni ya umaskini. Sasa level yako ya kumjua Mungu, unajua kwamba Yesu hakuja tu kuniokoa, hakuja tu kuniponya, hakuja tu kuniweka huru, bali alikuja pia kunifanya niwe tajiri. It's a level.